Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert. Utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Jesi, mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameungana na Wakenya wengine kuendelea kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang ambaye aliaga dunia akiwa mikononi mwa maofisa wa polisi. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, Rigathi Gachagua anaendelea kuwakashifu maofisa wa polisi kwa kuendelea kuhusika kwenye vifo vya vijana wa Gen Z na kuhusika kwenye abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka msikize ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na ili swala la Albert Ojwang, swala ambalo limekuja kuleta hali ya wasiwasi na hali ya usalama hapa nchini Kenya. Na kabla sijawekea ujumbe wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wamekuja kuweka amani, walikuja kuchafua nini? Inspector wa polisi anachukua tear gas, anapatia askari mwingine yako na nguo ya raia, anatupia sisi. Na ni polisi wale wanatakiwa kuweka amani juu wenye kuvunja nini? Na siku hiyo hiyo huyo mtu alishikwa na raia, kwanza akanyoroshwa vizuri sana, si ndio? Sasa akapatiwa polisi washitaki yeye. The same night Inspector General Police akasema waachiliwe. This is the only country in the world where police, instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people. It is a shame. Is it not a shame? It's a shame, Bwana Douglas Kanja, the Inspector General of Police. The police world over, their work is to keep peace, is to make sure there is no violence, is to deal with violent people. But in Kenya, police are the ones who are unleashing violence to innocent people. And then when people make a citizen arrest, wakamshika wananchi kwa sababu wamepewa kipawa hiyo na sheria, Inspector General amesema aachiliwe aende nyumbani. The other day walituma watu kupiga sisi Limuru na mapanga na chuma watuue. Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao. Mwezi mmoja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui, na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions, and you don't seem to know who is doing it, and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu ya nyumbani, wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z, akatumia nguvu kuua watoto. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Na.
These abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top, wanakoroga na watu ya media wanaleta Abel mwingine sisi. That is not Abel. Yule Abel tunamjua na tunamtaja. And he is a cousin. So president mwenyewe ameongea on Friday akasema atakomea is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu iliwa, you have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao. Yeah.
Watazamaji, Rigathi Gachagua hajakuwa na imani kabisa na Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, kwa sababu mpaka sasa kuna mambo fulani ambayo yamekuwa yakimkumba Rigathi Gachagua, ambapo goons wanamvamia, mikutano zake zinavurugwa na wale ambao wamekuwa wakihusika hawajawahi kuchukuliwa hatua yoyote. Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba mambo yote ambayo yamekuwa yakimtendekea yeye yamekuwa yakipangwa na serikali ya Kenya Kwanza, na hata kuna kipindi alitoa habari ya kusema ya kwamba endapo jambo lolote litamtokea basi wa kulaumiwa ni serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa mambo yanazidi kuwa mabaya hapa nchini Kenya, kuona ya kwamba tena hatupo salama mikononi mwa maofisa wa polisi. Maofisa wa polisi ambao wanastahili kutuwekea ulinzi, tunaangamia tukiwa mikononi mwao. Na hili swala la Albert Ojwang sasa hivi, watazamaji wangu, wakati postmortem inaendelea kufanyika kule hospitalini jijini Nairobi, nao vijana wa Gen Z wanaendelea kuandamana, wanaharakati wanaendelea kuandamana, wanadai haki kwa huyu Albert Ojwang. Ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu alichukuliwa mbele ya wazazi wake kule Homa Bay County, na masaa machache baadaye familia yake ikapata habari ya kwamba hayupo tena, ameaga dunia baada ya kujigongesha kwenye ukuta kule kwenye seli za polisi. Hizo ndio habari ambazo tulizipata kutoka kwa maofisa wa usalama. Na sasa hivi watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amesimama pamoja na Wakenya wengine kuendelea kudai haki, kuendelea kukataa abductions, kuendelea kukataa mauaji ya kiolela holela kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.